Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu ambao mnafuatilia programu ya Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgal, naomba nichukue nafasi hii niwasalimuni nyote katika jina la Bwana Yesu asubuhi ya leo, lakini pia nitumie nafasi hii kuwakaribisheni katika programu yetu hii ya Morning Light. Karibuni sana tuweze kushirikiana pamoja ujumbe wa neno la Mungu. Tutapata neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka sura 19 mstari huu wa 33 mpaka ule wa 41. Na hapo Biblia inasema, na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kwa ajili ya matendo ya yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Bwana wetu Yesu asifiwe. Naomba niombe tuweze kuendelea. Baba Mwenyezi, katika jina la Bwana Yesu, karibu uzungumze na maisha yetu kupitia neno hili na utusaidie kuleta uponyaji wa ndani katika maisha yetu ya kiroho na mahusiano na ushirika na wewe. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Ujumbe nataka ni useme ndugu zangu katika asubuhi ya leo una kichwa kinachosema wafuasi wasiofanya chochote wala kupokea chochote kutoka kwa Yesu. Wafuasi wasiofanya chochote wala kupokea chochote kutoka kwa Yesu. Asubuhi ya leo nataka kusema ujumbe huu. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu katika siku nyingi au siku zote ambazo alikuwa akifanya huduma, karibu kila alikokwenda. Mara nyingi alikuwa anafuatwa na mkutano mkubwa, lakini kuna kundi moja la Mafarisayo. Mafarisayo nao katika maeneo mengi ambao Yesu alikuwa na kuwepo, nao pia walikuwa na kuwepo. Kwa walikuwa nao wanakuwa wafuasi. Yesu anakuwa mahali na wenyewe wapo kwenye mkutano. Yesu yuko anahubiri mahali, wapo. Anafundisha mahali, Mafarisayo hawakosekani, wapo. Lakini hili kundi la watu hao Mafarisayo, hakuna chochote walikuwa wanamfanyia Yesu, hakuna kitu chochote zaidi tu ya kufuata na kuwepo. Mafarisayo hawajawahi kufanya chochote, wakati kuna wengine wanamwimbia kama tulivyosoma hapa na kumsifu. Mafarisayo hawamo kwenye hilo, ila wapo. Wakati watu wakimkaribisha Yesu anakula chakula, wapo wanakula pamoja na Yesu, lakini hakuna kitu kingine wanamfanyia Yesu. Wakati Yesu akiponya wagonjwa, Mafarisayo wapo, lakini wao hatuoni hata wanahitaji kutendewa lolote na Yesu, wala wao wenyewe kumfanyia Yesu jambo lolote, lakini wapo. Hapa katika mistari niliyosoma, Mafarisayo walikuwepo wakati Yesu amepanda mwanapunda kama alivyokuwa ameelekeza wanafunzi wake waende mjini Wataona mwanapunda wamfungue, na wakiulizwa kwa nini mnamfungua, waseme Bwana ana haja naye, na ndivyo ilivyotokea. Wakamleta mwanapunda yule, wakampandisha Yesu juu ya mwanapunda yule, wakatandika nguo zao, Yesu akapanda, na wakaanza kutandika nguo zao barabarani, wakaanza kuimba wakimsifu Mungu na kuyasifu matendo makuu, wakisema Yesu ndiye mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Mafarisayo wapo, kuimba hawaimbi, kutandika nguo hawatandiki nguo, hakuna chochote wanafanya. Lakini shughuli ya Mafarisayo ni moja tu, ni kukosoa kinachofanywa na wengine au kinachofanywa na Yesu. Wapo ni wafuasi na wao, kwa sababu mahali pengi wapo. Wewe ukienda kule, kuna mmoja wao alimwalika Yesu chakula, wakakusanyika Mafarisayo wa kutosha. Kaja mama mmoja hivi mwenye dhambi, akaanza kummiminia Yesu mafuta au manukato mazuri ya harufu nzuri sana, na akalia machozi yake huku akitubu dhambi zake na kufuta miguu ya Yesu kwa nywele zake. Mafarisayo wapo, shughuli ya wao hawampaki Yesu mafuta, hawamwogeshi miguu. Yesu aliwachallenge siku ile akasema, tangu nimeingia hapa sijaona ninyi mnaninawisha miguu wala chochote. Lakini wakati yule anafanya, wao shughuli yao ni kunung'unika. Angejua huyu ni mwenye dhambi, angejua ni wa namna gani, asingekubali. Angekuwa ni nabii angejua tu, lakini naonekana sio nabii huyu. Angekuwa nabii angemtambua. Yaani wao wapo, hakuna wanachomfanyia Yesu wala hakuna kitu wanataka Yesu awafanyie, lakini wao wako pale tu kwenda hawaachi kwenda kwenye huduma za Yesu na mikutano yake, hawaachi kwenda, wanaenda, wapo, lakini kuomba Yesu awafanyie na wao jambo hawahitaji Yesu awafanyie jambo. Wao wenyewe wamfanyie Yesu jambo, hawako tayari kumfanyia Yesu jambo, hawako tayari kufanya chochote kwa ajili ya Yesu, lakini hawako tayari pia Yesu awafanyie jambo lolote kwenye maisha yao. Wao shughuli yao ni rahisi, ni kukosoa kinachofanywa na wengine au kukosoa na kinachofanywa na Yesu. Ndio maisha yao. Wapo lakini ni wafuasi, hawakosi kuhudhuria. Wakati Yesu alipokuwa mahali fulani kwenye nyumba fulani, halafu watu wakawa wengi sana mpaka mahali pa kuingilia pakawa hapapitiki. Watu wakaleta mtu mmoja ambaye alikuwa amepooza, wakampitisha kwenye dari, halafu Yesu akamponya. Mafarisayo walikuwemo kwenye mkutano, yani tena wamekaa viti vya mbele. Yesu anafanya muujiza, wanaona kila kitu. Badala ya wao wamshukuru Mungu kwa ajili ya mtu amepona, hawapo kwenye hilo. Wao wenyewe wana mahitaji. Baada ya kuona mwingine avitendea muujiza, na wao pia waombe Yesu awafanyie muujiza kwenye maisha yao katika maeneo ambayo wana uhitaji, hawaombi. Badala yake wamekaa pale waangalie Yesu anaponyaje, anafanya nini, baadaye waanze kusema anakufuru. Yesu aliposema amemsamehe dhambi yule ndugu, wakaanza kusema tayari, unaona amekufuru tena. Mpaka unajiuliza sasa, kwa nini wanaenda? Kwa nini hawakosi mikutano ya Yesu? Yesu akiwepo mahali anaponya, wapo. Akiwa anahubiri mahali, wapo. Akiwa anafundisha, wapo, lakini hakuna kitu. Siku moja Yesu akafika mahali tena kwenye sinagogi. Mama mmoja hivi alikuwa amepindana, kuna mapepo yamepindapinda mwili wake, amekaa hali hiyo miaka 18. Mafarisayo wapo tu, wamekuja kuchungulia waone atamponya au atamwacha, maana ni Sabato. Atamponya au atamwacha, atahalifu Sabato au vipi? Yaani wao wapo kwenye kila jambo Yesu anafanya, wanaenda. Hata kwa Yohana hawaendi kubatizwa, lakini wapo.
Wao shughuli yao ni kukosoa, huyu anabatiza ni nabii au ndio yule Masihi au nani? Wao tu waende kuhoji anavyobatiza Yohana. Lakini unashangaa mtu amesafiri kutoka mjini ameenda mpaka kule mtoni Yordani, haendi kubatizwa, haendi kumwamini huyu mhubiri, haendi kumsapoti kwa jambo lolote, lakini ameenda, ametembea umbali wote ule, amehudhuria, anaenda kuangalia wengine wanabatizwa, ye hataki kubatizwa, ameenda tu kukosoa. Mafarisayo. Kwa hiyo hawa Mafarisayo mimi nimewaita ni wafuasi wasiofanya lolote wala kufanyiwa wala kupokea lolote. Ni wafuasi, wapo wao, hawaendi ili wapate chochote kwa Mungu, wala hawaendi ili wafanye chochote kwa Mungu. Wao wanakuwepo na hawataki kutokuwepo, hawataki kutokuwepo. Wapo tu, wanaenda, wanahudhuria, wanashiriki, tena wanakaa mbele kabisa, wanahakikisha wapo, wanaona kila kitu kinachoendelea. Wao hawana uhitaji wala hawataki kumtumikia, wafanye jambo kwake. Sasa nimeleta ujumbe huu kwa sababu leo hii ukisoma Mafarisayo ni karibu kila mtu anajua Mafarisayo walikuwa ni watu wabaya, watu wasiomtaka Yesu, wapinzani wa Injili, wapinzani wa masuala ya Mungu, wapinzani wa kazi ya Mungu. Lakini mimi nataka niseme ukweli, kwenye makanisa Mafarisayo bado wapo, tena wa kutosha, kwa sababu watu hawa wanaoenda kanisani au walioko kwenye makanisa wasiopata chochote kwa Mungu wala wao wenyewe kufanya chochote kwa Mungu ni kundi kubwa, na wapo. Wapo. Mkisema waimbe mnasifu, hawaimbi, lakini kanisani hawakosi kuhudhuria, wapo. Mkisema mtoe hela basi mnunue kiwanja mjenge kanisa, wapo, lakini kutoa hawatoi. Mkisema mna kongamano watoe kwa ajili ya kongamano au wahudhurie kongamano, semina na nini, wapo, lakini hawatatoa, hawatafanya, hawawezi kufanya chochote, hawawezi. Mkisema mtegemeze mchungaji au mtumishi yoyote kama ni mgeni au ni mchungaji mwenyeji, wapo, ni washirika. Tena ukiwauliza ninyi mnasali wapi, watakwambia na kanisa lao na jina lao, wanajivunia la kanisa lao na dhehebu lao, lakini hakuna kitu wanalifanyia hilo kanisa, hakuna kitu wanamfanyia Mungu kupitia misheni za hilo kanisa. Umishonari hawafanyi, hawahubiri, hawashuhudii, hawaleti watu wengine kanisani, lakini wao wapo, wao wenyewe wapo, hawawezi kukosa kuwepo, wapo. Hakuna kitu wanafanya. Ibada wanakuja, waambie toa sadaka, hawezi kutoa. Basi imba basi, hawaimbi. Haya, semeni amina, hawasemi amina. Mhubiri anasema jamani, semeni amina, hawasemi, lakini wapo. Hakuna kitu wanamfanyia Mungu wala kulifanyia kanisa, hakuna, lakini wao wapo. Basi kama kuna mahitaji, jamani, wanaotaka Mungu awasamehe, jamani, njoni mtubu basi. Wanaotaka kutengeneza njia zao hawezi kuja mbele, hawezi kutubu. Kama vile ambavyo hakuna kitu wanamfanyia Mungu, ndivyo pia hawahitaji Mungu awafanyie kitu. Wapo, lakini hawaonyeshi haja ya Mungu kuwafanyia kitu, wala wao wenyewe hawaonyeshi haja ya kumfanyia Mungu kitu, lakini wapo, hawakosekani. Hilo ni kundi la Mafarisayo, ni kundi la Mafarisayo. Wapo wa kutosha kwenye makanisa, Mafarisayo wa kutosha kwenye makanisa.
Kukiwa kuna jambo lolote, labda mhubiri, mchungaji anasema jamani, wanaotaka kujazwa Roho Mtakatifu njoni mbele. Hawaendi mbele na hawajajazwa Roho Mtakatifu, wala hawana mpango wa kuhitaji Roho Mtakatifu, hawamuhitaji, hawatakuja kuombea kwanza, hawataki, hawawezi kuomba, hawawezi kunena kwa lugha, hawawezi. Lakini jamani, wanaotaka neema, Mungu awasaidie maisha yao ya kiroho yaende hatua nyingine, wafunguke. Watu wengine wote watakuja mbele waombewe maisha yao yaende hatua nyingine, lakini wao wanabaki kwenye viti. Hawahitaji na hiyo, hawahitaji maisha yao ya kiroho yasogee yaende hatua nyingine, lakini wapo, wapo, hawakosekani, wapo na ibada zote wanakuja, wapo. Lakini wakisikia kuna jambo halijaenda sawa, wataanza kuwa ndio wakosoaji. Umemsikia alivyohubiri, umeona zile pesa tulizotoa, wakati wao hawakutoa zile pesa tulizotoa, mnajua zilienda wapi? Wataanza kuzungumza mambo ya kukosoa. Unamwona fulani, unaona fulani anavyojiweka kimbelembele, yule ndiye anataka sisi kwanza, sisi ni wazoefu, ametukuta, lakini unaona anavyojifanya kimbelembele. Yani watakosoa kila kinachofanywa na mwingine. Zakayo akikaribisha Yesu nyumbani, watamkosoa. Mwanamke akimpaka Yesu mafuta, watamkosoa. Watu wakipitisha mtu kwenye dari akaponywe, watamkosoa. Kipofu aliyezaliwa kipofu akiponywa na Yesu, watamkosoa. Yaani chochote ambacho mwingine atafanya kwa ajili ya Yesu watakikosoa, na mwingine atakachofanyiwa na Yesu watakikosoa, kitakachofanywa na watumishi wa Mungu watakikosoa, watumishi wa Mungu watakachofanyiwa na watu watakikosoa, huduma zitakazofanywa na watu wengine watazikosoa, lakini wao hakuna huduma wanafanya, hakuna wanachomfanyia Mungu, hakuna wanachofanyia watumishi, hakuna wanachofanyia kanisa, hakuna wanachotaka Yesu awafanyie. Hawahitaji kukua kiroho, hawahitaji kuongezeka imani, hawahitaji maombezi, hawahitaji kuhudumiwa. Wao wapo, wapo tu Mafarisayo. Lakini kakitokea kaeneo kanakohusisha kukosoa jambo, hapo ndio eneo lao. Kakitokea kaeneo kakuchambua jambo ili walipinge, hako ndio kaeneo kao. Hapo wanakuwa active, wanajitokeza vizuri, tena wajuzi vizuri. Utafikiri hapo ndipo wito wao ulipo. Sasa hao ni aina, mimi nimewaita wafuasi wasiopata chochote kwa Yesu wala kufanya chochote kwa Yesu. Miaka yote wapo, hakuna kitu watashuhudia wameshapata kwenye wokovu tangu wamekwemo kwenye wokovu, wala miaka yote wamo, hakuna kitu chochote watashuhudia wao wameshakifanya kwa Mungu katika maisha yao ya wokovu. Hakuna walichofanya kwa Mungu katika maisha yao ya wokovu, na wala hakuna wao wanachoweza kusema hiki Mungu amenifanyia katika maisha yangu ya wokovu. Yote hawana, wapo. Hao ni Mafarisayo. Kwa hiyo ninataka kuomba wasikilizaji wangu, hebu jitengeni na roho ya Mafarisayo. Kama hiyo roho ya kifarisayo ilikuwa na wewe inakusumbua, na asubuhi hii umesikiliza ujumbe huu, ninaomba uamue kuwa mfuasi wa kweli wa Yesu. Mfuasi wa kweli wa Yesu ana hizo sifa mbili. Moja, ana mambo yeye mwenyewe anayafanya kwa Mungu na kwa ufalme wake na kwa kanisa na hata kwa watumishi wa Mungu. Lakini pia ana mambo yeye pia anayafanyiwa na Mungu, ana njaa nayo kutoka kwa Mungu, na ana shuhuda za mambo Mungu anayafanya kwenye maisha yake na hatua anazopiga kwa neema ya Mungu iliyoko juu yake, kwa sababu ana njaa na hiyo neema. Mungu awabariki sana. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu umenipa neema kusema ujumbe huu kwa wote waliofuatilia na kusikiliza. Naomba roho ya kifarisayo ikapate kushindwa katika maisha ya waaminio katika jina la Yesu, ili kanisa lijazwe na waumini wa kweli.
Kila mahali na ufalme wako ujengwe kila mahali, katika jina la Yesu, amen.